Sasa tuelekee hadi kaunti ya Makueni. Kaunti ya Makueni imepiga hatua muhimu katika kuafikia kilimo endelevu kwa kuzindua rasmi sera za kilimo ekolojia Makueni. Kilimo ekolojia ni mbinu ya kilimo inayochanganya maarifa ya jadi na kisayansi ili kukuza uzalishaji unaoambatana na mazingira. Mwandishi wetu wa Makueni, Brian Nzioki, na mengi zaidi.
Uzinduzi wa sera hii uliwakutanisha washirika wa maendeleo, maafisa wa serikali ya kaunti na wakulima na kuonyesha dhamira ya Makueni katika kuendeleza kilimo endelevu na kuhakikisha wakazi wake wanapata mustakabali wa chakula uliodhabiti na salama.
Kwa mfano tumeona ni kilimo ambayo inasaidia ama inapunguza utumizi wa madawa ambayo ni sumu kwa environment. Hiyo inamaanisha ya kwamba chakula ambazo zinaenda kuproduziwa na wakulima hapa kwa hii kaunti sasa ni chakula ambayo haina sumu ama ni chakula ambayo inaimarisha afya za watu.
Itakuwa inatuonyesha mwelekeo ambao tutakuwa tunafuata ili kuweza kuona tunafanya kilimo ambacho hakidhuru afya, kwa sababu it's a guide ambayo inaonyesha ni njia gani ambayo tunafaa kufuata, na ili tuweze kuona tunabadilisha kilimo chetu na pia kuongeza chakula chetu, pia kuhifadhi mazingira, kwa sababu agroecology is a holistic journey.
Si kulima tu, lakini wapate mazao ambayo ni mengi na ambayo ataweza kusaidia. Pia tunaangalia mambo ya nutrition. Katika kaunti yetu tunakuwa na a lot of malnutrition kwa watoto wetu, na tukiendelea kutumia zile njia nzuri ambazo zimekuwa articulated kwa hii sera vizuri, wakulima wetu wataweza kupata mazao mazuri.
Ina madhumuni ya kuangalia ya kwamba tunarudisha rutuba ama ukulima wetu ambao tunalima unarudisha rutuba kwa udongo wetu ili kuhakikisha ya kwamba tunapata vyakula ambavyo vinavyofaa kama vile ilikuwa inafanyika pale zamani.
Sera hii mpya inanuiwa kuimarisha kilimo hai kwa wakulima hapa kaunti ya Makueni na kilimo ambacho ni cha manufaa kwa wakulima. Makala ya NTV Mashinani kutoka Makueni, mimi ni Brian Nzioki.